Karibu katika YouTube channel yetu. Awali ya yote, kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu, fanya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Kama bado haujasubscribe, basi jua umepitwa na habari nyingi kupitia YouTube channel yetu. Cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo chini kwenye maandishi mekundu, kisha bonyeza alama ya kengele. Hakikisha umetani on notification ili usipitwe na habari yoyote kila tunapokuwekea kupitia hii YouTube channel yetu. Hivi sasa kuna tetesi ambazo zinamhusu mchezaji wa klabu ya Young Africans Mukoko Tonombe kwamba amegoma kuongeza mkataba wake kuendelea kuitumikia klabu hiyo ya Young Africans, lakini taarifa hizo amezikanusha yeye mwenyewe na kutolea maelezo juu ya mkataba wake na klabu ya Young Africans. Amesema kwamba mkataba wake bado haujamalizika na ikumbukwe yeye bado ni mchezaji wa klabu ya Young Africans. Mkataba wake umebakia miezi 6 tu kumalizika na yeye kuitumikia klabu hiyo ya Young Africans, lakini paka hivi sasa uongozi wa klabu ya Yanga bado haujamfuata kumweleza swala la yeye kuongeza mkataba na kuendelea kuitumikia klabu hiyo. Lakini yeye anasema ni mchezaji, ingekuwa ni vema zaidi wangemfuata kuzungumza swala la yeye kuongeza mkataba kuendelea kuitumikia klabu hiyo ya Young Africans. Akiendelea kutumikia klabu hizi kubwa inampa nafasi ya yeye kuendelea kutumikia katika timu yake ya taifa, na ni furaha kubwa sana yeye kuendelea kuchezea klabu kubwa ambazo zinatambulika hata kimataifa. Kwa hiyo anasema kwamba uongozi wa klabu ya Yanga bado haujamfuata kuzungumza naye swala la yeye kuongeza mkataba ili kuendelea kuitumikia klabu hiyo Young Africans katika misimu ijayo. Lakini kama unavyojua, katika nchi yetu ya Tanzania taarifa ambapo huwa zinatoka ukiambiwa ni tetesi basi huwa zina ukweli ndani yake. Cha msingi huwa ni muda tu unasubiriwa ili hilo jambo lijidhihirishe wazi, lakini mchezaji mwenyewe amekanusha habari hizo kwamba yeye bado uongozi haujamfuata kwa ajili ya kuongeza mkataba na yeye bado hajakataa kuongeza mkataba ili kuendelea kuitumikia klabu hiyo. Wewe unadhani ni wakati sahihi wa Mukoko Tonombe miezi 6 ikiisha kuachana na klabu hiyo ya Young Africans na akaangalie maisha mengine katika klabu zingine, au Yanga wanapaswa kumuongezea mkataba ili kuendelea kuitumikia klabu hiyo ya Young Africans? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Hii ni Mwamba 5